Halo?
Mambo,
Safi.
Inakuwaje?
Fresh mwanangu, nipange.
Ah, fresh. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba kuhusu ile dili ambayo tumelipanga mimi na wewe tayari ishakamilika au bado unazingua?
Ile dili fresh mwanangu.
Unataka kuniambia mambo yote yako fresh?
Yeah.
Basi haina shida, baada ya muda mfupi nitakucheki kwa mawasiliano mazuri tuwasiliane vizuri.
Baridi.
Rabbit.
Oh my God, Saidi ndugu yangu. Mama, Saidi amerudi.
Tabia yake kwenda shamba asubuhi akishaiacha.
Karudi sasa hivi.
Ya sasa hivi. Ana kawaida kwenda shamba asubuhi.
Ngoja ngoja.
Mwanangu huyo.
Eh.
Amekuwa mbaba kabisa yani.
Jamani. Ah? Kidume huyo.
Eh, shikamoo.
Mahaba vipi?
Na Mungu anasaidia mama yangu. Vipi asubuhi sasa hivi uende shamba na harakati zako? Sikutarajia kama nitakukuta unajua.
Yaani ndio nimerudi sasa hivi ili niandae mambo ya jikoni na hivyo tena Saidi amefika.
Ah. Usiaisha.
Ndo mwenyewe naja kujua hapa.
Ndo amekuwa hivi?
Ah.
Wewe Ah.
Hey! Jamani.
Ah, wewe hujui.
Jamani nimekumisi.
Sasa mbona umepita hapa ulitarajia kunisalimia utaki? Mimi najua kitu fulani bado hujakiacha. Mama akulazimisha kuchota maji asubuhi, umetumia fursa ya kutukasirikia hadi unatukuta hapa.
Ah, mama kanikera bwana.
Najua, nilijua tu maji aliyochota.
Cha ujeuri kama kawaida yake.
Nilijua tu maji aliyochota yale hajapenda, kalazimishwa.
Unajua?
Bado ana gubu lake tu.
Kitoto cha mwisho.
Anamdekeza sana huyo na mtoto keni ndani bana. Anamdekeza dekeza tu.
Sawa watoto wangu.
Rabbit. Kuna kitu nataka tuongee ndugu yangu.
Nakusikia ndugu yangu.
Acha kwanza kunaniuliza sasa madafu ya nini ndugu yangu, mwisho siku tuongee ujikate na ujikate kidole.
Sasa kumenya wewe mgeni mwanangu unywe kidogo. Unajua kwa mjini vyo vyenu utia
Hivyo vitu vinauzwa jelo mjini kule. Jelo tu.
Sasa kubule.
Rabbit. Mimi nimekuja hapa kijijini na lengo langu la kuja kijijini. Sije kukaa sana. Ila kuna sababu ambayo imenifanya mimi nije hapa kijijini. Na sababu yenyewe ambayo imenifanya mimi nije huku kijijini ni kutafuta mwanamke.
Mwanamke tu kijijini wanawake wengi, na hasa wewe umetoka mjini ukisikia kuolewa kwende mjini.
Eh.
Ah, hilo mbona limeisha sana.
Wanawake wa mjini wengi wanakuwa ni mapepe sana. Wanakuwa na tamaa sana. Na ndio maana sisi tunapata mila za mababu zetu na mabibi zetu, mababu zetu na mababa zetu. Walikuwa na kawaida wanakaa mjini lakini wanakuja kijijini kwao kuwaoa wanawake walioacha kijijini.
Wanawake wapo wengi, hilo ndo shaka. Niachie mimi.
Au si?
Niachie mimi. Umesema ili utaki kwenu huko ni jelo jelo?
Eh.
Ngoja nirudishe ndani au tuondoke kuna
Ah, hilo achana nalo hilo jelo jelo.
Narudi hapo.
Tunaenda sasa hivi kwa wanawake? Kwa mwanamke?
Sasa hivi tuondoke.
Sibipu.
Langu jicho kifumbwa na konaga wewe, wangu moyo na kwazaga wewe, oh, oh. Oh mama sita senyorita, kikugusa bebe unastuka. Mama sita senyorita, kikutachi bebe unastuka.
Kwa uzuri wako kwenye moyo wangu, uko peke yako kwenye moyo wangu, mwenzako nina ndoto Uwe mke wangu. Toto na mapozi, mapozi ya kichokozi, wendo muuguzi, sosili unanipa dozi.
Labiti. Labiti.
Vipi wewe?
Njoo.
Mwanangu na mimi naondoka huko nakuja peke yangu na niacha tu umesimama. Shida nini?
Unatembea sana, shida unatembea sana.
Sasa sinakwambia tuingie kwa mzee nani hapo chapu nini sasa huko?
Angalia.
Nini? Mbona sioni kitu?
Nini? Kuna mademu wawili nimeona hapa, mdemu mmoja mkali kinyama eh.
Mjini unavuta bange? Kuna mtu hapo Saidi.
Acha makuzi, nakwambia kitu cha serious huko kwenye makuzi. Kuna mtu nimemuona, kuna mwanamke nimemuona hapa, nimeona wanawake hawa wawili kwa macho yangu mimi hapa.
Ijumaa leo saa 7 majini wengi ndugu yangu, tuondoke.
Wangu moyo nakwazaga wewe, oh, oh. Oh mamacita, señorita, kikugusa baby unastuka. Mamacita, señorita, kikutachi baby unastuka.
Moyo wangu ni kipepeo na wewe ni ua zuri. Kipepeo wangu anahitaji kutua katika ua zuri.
Mawazo yangu si mema, kilemani na chechema, nilipopaona pema, pamechenji si pema tena. Nimetoka wapi, nimefata nini, nimepata nini? Ah, nilompa imani atanipa ramani, amentupa chini. Mawazo kichwani, machozi machoni, nimekosa nini? Hivi kwa nini? Nimekosa nini? Kosa langu, kosa.
Ndugu yangu Labiti,
Mbe ndugu yangu Saidi,
moyo wangu kuna mtoto umempenda sana hapa kijijini, na moyo wangu haujakosea kupenda, kwa sababu mwanamke niliyompenda mimi ana kila sifa ya kupendwa.
Moyo wako hujapenda kama moyo wangu umependa. Saidi, moyo wangu umependa sana, umependa pale kwa mtu ambaye ana sifa zote za kupenda. Saidi, mi nimependa wewe.
Unamsifia huyo mwanamke wako, sijawahi kumuona, lakini nahisi huyo mwanamke wako hajamfikia hata robo ya mwanamke niliyempenda mimi.
Saidi, wanawake wote wa kijijini na watambua. Mwanamke gani uliyempenda wewe mzuri kumzidi wa kwangu mimi? Uongo. Saidi, mi nimependa alafu nimejua kuchagua.
Exact. Inawezekana mioyo yetu ikawa imeshamiri
Kweli
kupenda sehemu nzuri.
kama sisi tulivyoshibana.
Nguvu nguvu. Hebu tuende nyumbani wewe. Twende nyumbani kwa tukaongelee vizuri swala.
Kosa, kosa, kosa,
Kijijini najifanya maji ya kwetu yawezi.
Hamna mambo yangu tu haya.
Huyo mpe wiki moja tu atayasahau mwenyewe, atanyanyua ndo kisimani tena, ataanza kuyanywa huko huko. Yaani achana naye, asikuumiza hata kichwa.
Mama. Kuna jambo nataka nikushirikishe. Kama unavyojua mwanao, nimekuja kijijini kufanya nini? Nimekuja hapa kijijini, lengo na madhumuni kutafuta mwanamke wa kuoa ili nikaishi naye mjini. Lakini katika pitapita zangu kuna mwanamke nimemuona hapa kijijini, nimetoka kumpenda sana, na mpaka umeona nimefika hatua ya kukushirikisha wewe kama mzazi au kama mkubwa, ujue basi nimempenda sana. Nilikuwa natamani umfahamu huyo mwanamke, tufanye utaratibu wa kupeleka hata barua kwao, kwa sababu ni mwanamke ambaye
Mkwe huyo. Karibu.
Asante mama.
Za huko?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, mnaendeleaje?
Salama, kwema.
Wifi yangu huyo, nimekumisi. Yaani huo mguu ulikopo ndani kutoka hapa nije huko kwenu. Na zinga la mbuyu. Kweli? Twende ndani.
Mama, unamjua kwani mwanamke?
Huyu ndio mke mtarajiwa wa Rabi.
Kosa, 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 kosa. Mimi sina kosa, ndo hivyo nachukiwa, yani kama mzigo umenielemea, nashindwa jitetea.